Unaangalia Maswa Digital TV. Usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.
Fiston Kalala Mayele, Clatous Chota Chama chini ya carpet. Yusuf Bakhresa anawataka wote hao.
Dirisha la usajili soon itaweza kufunguliwa, lakini pia kwa msimu 2022-2023 tunasema kwamba ligi imeshamalizika. Kwa hiyo sasa hivi tunaelekea kwenye maandalizi ya timu kuweza kujiandaa, na ndio maana Azam wameanza na Faisali. Lakini za chini chini, jinsi ambavyo watu wanavyosema kwamba kuna tayari uongozi wa Azam umeshawasilisha ofa wakimhitaji Fiston Kalala Mayele sambamba na Clatous Chota Chama Mwamba Lusaka katika klabu ya Simba. Kwa hiyo wenyewe kuhitaji kuimarisha kikosi chao haikataliwi. Azam ya kipindi kile ambayo ilikuwa imejipambanua kuweza kutengeneza vipaji, sasa hivi ni vingine kabisa. Azam amekubali kuweza kuingia katika soka la ushindani. Unapoingia kwenye soka la ushindani sasa ni lazima uweze kutafuta watu ambao wanaweza kuifanya Azam iwe klabu ya kiushindani. Sawa, iwe klabu ya kiushindani. Sasa Azam ameanza na Faisali. Sasa hivi anahusishwa kuweza kuhitaji huduma ya Fiston Kalala Mayele sambamba na huduma ya Clatous Chota Chama. Kama kweli Azam yuko serious, kuna uwezekano mkubwa kabisa Azam kwa msimu 2023-2024 tukaiona kwamba ni Azam ile nyingine kabisa. Kwa mfano, ukiwa na Mwamba Lusaka ambaye kwa assist ni mtu ambaye anaongoza, ukawa na mchezaji kama vile Faisali ambaye hakuna mtu asiyemjua. Tunaposema Fiston Kalala Mayele, hakuna asiyemjua, bara la Afrika wanamjua. Sasa manake Azam ameweza kuingia katika soka la ushindani, na ndio maana anahitaji huduma za kina Fiston Kalala Mayele, Chama Mwamba wa Lusaka na watu wengine. Lengo ni lipi? Tunaenda kutengeneza Azam ya kiushindani.
Naomba nisome kama jinsi ilivyo, nimetumiwa kutoka sehemu, sawa. Anasema hivi, confirm from my source, if everything goes planned, the Bruno Gomes will be unveiled as the new Simba player from Singida Big Stars. Kutoka kwenye vyanzo vya kuaminika, Bruno Gomes huenda akajiunga na Simba Sports Club. Bruno Gomes da Rosa kutoka pale Singida Big Stars, kama mambo yakienda kama alivyopangwa. Ndio maana hata huyu aliyenitumia hii kasema huku mwishoni kwamba one more step, one more night, Bruno will represent the historical club from streets of Kariakoo if planned is gone on. Sawa? Yani kama mambo yakienda vizuri, Mwamba anatua pale Simba Sports Club. Huyu ni Bruno Gomes da Rosa. Sasa kuna Mwamba tena. Hizi ni mbili ambazo nimezitoa kwenye vyanzo vya kuaminika kabisa. Vinakuja zikiwa kwenye PDF mjini hapa. Tunaishi kwa PDF sasa hizi. Bwana we, kulikuwa na mtu anaitwa Madu, kama ulifuatilia na game ya Nigeria ya Rivers United pamoja na Dar es Salaam Young Africans. Kulikuwa na box to box midfielder mmoja anaitwa Madu. Alikuwa mbaya sana. Anaitwa jina lake left lot, anaitwa Chiamaka Madu. Anasema kwamba there is a negotiation within Dar es Salaam Young Africans and Rivers United. Unaona? In order to secure the service of Chiamaka Madu, box to box, Nigerian box to box midfield. Unaona? If everything goes as a planned and teams are met, then will join the League Two champions, not confirmed until proven, but the talks are going on. Sawa? Mambo bado hajakubaliana. Sawa? Ila mazungumzo bado yanaendelea.
Yanaendelea.
Anaitwa Chiamaka Amadu. Sawa? Kutoka kwenye vyanzo vya kuaminika kabisa. Wachezaji wawili hao, Bruno Gomes kwenda Simba Sports Club, Madu kwenda Dar es Salaam Young Africans. Vyanzo vya kuaminika.
Akitokea ASEC Mimosas.
Huyu anatoka Rivers United. So, Rivers United.
Rivers United.
Kwa hiyo kama mambo yakienda vizuri anajiunga pale. Unaona? Kwa hiyo hizi ni kutoka kwenye vyanzo vya kuaminika kabisa, msikilizaji. Tutakuwa tunagusia mambo mengi sana, lakini Yusuf Bakhresa naweza nikawa na question nyingi sana. Anaweza akafanya kitu. Kama namtaka Chama na Mayele yuko serious. Dani. Hela hizo zinazungumza. Wale jamaa hawezi, kama unaona ule mjengo alopewa yule jamaa. Fei. Wewe ni mjengo babu. Hata kama ningelikuwa mimi mjengo kama wewe, awe na susa wewe.
Na susa mjini hapa. Huo mjengo huo. We, na hiyo ndinga na susa mjini hapa. Siwezi kuacha bahati kama hiyo. Vipi? Kwa hiyo
Na siku zote bahati haziji mara mbili.
haziji mara mbili. Sawa.